Yanga kila siku ni sherehe, kila siku ni matukio, na leo tupo Ukerewe ambapo unaenda kushuhudia namna ambavyo watu wamejitokeza wengi kweli kweli. Hapa ni hamasa kuelekea kilele cha siku ya wananchi, lakini pia ni kuelekea usajili wa wanachama wapya. Niko nawe pamoja, tunaenda kusikiliza wanachama wamejiandaje na wanasogea karibu kusikiliza. Bwana, kwanza mambo vipi?
Salama.
Naona sherehe, hamasa nini zinaendelea hapa Ukerewe.
Zinaendelea kwa nguvu, yani leo ndio siku ya kuzindua tawi letu hapa Kigoma Center hapa. Ya tunajisikia furaha kubwa mno leo, siku ya leo.
Asante sana. Bwana, nimsikilize mwanamama hapa. Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Giresi Miki Chiato. Nafurahi sana, mimi ni mwananchi kindakindaki.
Kwa nini unafurahi sana Yanga?
Naukaribisha. Nafurahi sana makombe 30, 130.
Makombe ya 30.
Asante, karibuni Kigoma Santa mwanangu.
Asante.
Upendo unazidi jamani. Najiachia.
Bwana, kamera unaweza ukasogea. Kuna wana Simba pia nawaona.
Sogea.
Kuna wana Simba pia nawaona. Unaweza mkasogea hapa karibu.
Ndio.
Angalau mtuambie hii sherehe inazidi kutaradadi hapa.
Yaani hii sherehe tunawaambia hivi, hii sherehe ni cha mtoto, wasubiria tarehe 2. Unyama mwingi.
Lakini upo kwenye jukwaa la Yanga sasa hivi. Pengine umekuja kufurahi au nini?
Yaani pengine wamenifuata kama mtani nije niwashereheshe sherehe yao.
Kwa kumbe umealikwa.
Ndio, yaani mimi ni mbunge kwenye ngazi yao. Rais.
Ete.
Ndio.
Lakini wananchi kama wamehamasika hivi, hebu wape maua yao kama wana Simba, kama
Yaani mimi nitawapa maua yao nikiangalia wametenda vizuri.
sogea huku kidogo, sogea huku onekana eh?
Aya, wewe amezoea kupika viazi. Yaani si
Nini special?
Sherehe kubwa sana kwa ajili ya kusherekea ubingwa wetu. Wana Yanga tunapata raha, yaani tunapata raha sana, sio wenzetu wanaoumia.
Unafikiri mwaka huu mnaweza mkawa mabingwa tena?
Yaani hata mara 100 na bado, yaani sisi kushabikia kama kawaida, makombe yote tunabeba, liwe la wapi la wapi, yote tunabeba sisi.
Ni kipi kinakupa ujasiri?
Si tuna chama lao, yaani hakuna mtu yoyote yule anayeweza akapingwa pale. Ukimweka nani hapo? Ila mimi pale wote nawapenda, wote ni watoto wangu, makaka zangu, wadogo zangu, wote nawapenda.
Uogopi? Simba amesajili sana msimu huu.
Ah, siogopi, siogopi, siogopi. Ninaumia ninapofungwa. Ninaumia kwa sababu mimi mwenyewe napenda nifurahie. Kwa hiyo kwa kweli siogopi. Mwaka huu utaumia.
Labda pengine tarehe 8 sasa mnakwenda kukutana na Ubaya Ubwela kwa maana ya mnyama Simba. Hili nalo wewe unalitazamaje hasa ukizingatia kwamba nao pia wamesajili?
Kama kawaida ni kupiga tu. Yaani sisi tunabeba hicho kikombe cha kwanza tunavuta. Na hiyo siku ndo watatuona sisi mambo yetu tunafanyaje. Nahitaji tu kocha nirekebishie mambo yangu pale yakae sawa. Yaani sisi hatuogopi, furaha kama kawaida ndio tunayohitaji sisi.
Hii jezi umevalishwa
Yaani
mwana Simba original.
tena original.
Tuambie ni kitu gani zaidi ambayo imekuvutia leo kuja kuungana na
Hebu dada yeye amekuja kutusherehesha.
Amekuja kutusele.
Ndio maana tumekuja kuja kuangalizia shughuli yao inavyoenda.
okay? Lakini namna ambavyo unaona wananchi hapa Ukerewe, namna ambavyo wanakuwa vipi, unaona wana maendeleo ya Simba
Watakuwa nayo mbeleni, lakini hawezi
Nyie ni watu ubaya ubwela, huko mnasemaje?
Naweza kauli mbiu.
Kwa maana kwamba Simba ubaya ubwela, wengi Yanga wanasema hamuogopi, wewe unaogopa? Basi nikushukuru sana.